Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa baraka zake yeye Allahu jalla jalalu na neema zake ametuwezesha kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapa ambapo tumefikia si kwa ujanja wetu, bali ni kwa rehema zake yeye Allahu jalla jalalu, kwani wapo ndugu zetu leo hii wapo chini ya udongo, wapo ndugu zetu leo hii wapo mahospitalini, na Allahu jalla jalalu kwa baraka zake ajalie walioko chini ya udongo makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na wasamehe madhambi yao, na wale ambao wako hospitalini basi ajalie shifaa kwa wao ili warudi katika hali ya kawaida.
Amin.
Naam, ndugu zetu katika imani, hakikatan Allahu jalla jalalu ametufaradhishia funga kuwa ni ibada na ni nguzo katika Uislamu, na hali kadhalika ndugu zetu katika imani, si funga tu kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu, bali ipo nguzo nayo ni zaka. Hivyo ndugu zetu katika imani, tunapenda kukukumbusheni, tunapenda kukwambieni juu ya swala zima la zakatul fitri, kwani ni muhimu sana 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 kwa yule ambaye mwenye uwezo kuitoa, kwani huwapa furaha wale ambao wamekosa furaha ndani ya Eid al-Fitri. Kabla sijaendelea, nimkaribishe ndugu yetu Al-Akhi Muhammad ili apate kutukumbusha pamoja na kuzikumbusha nafsi zetu juu ya swala hili muhimu, muhimu kabisa la zakatul fitri. Naam akhi, karibu.
Shukran. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wa shari'i al-harami wal halali, thumma salatullahi ma'a salami ala nabii al-Mustafa al-Tihami Muhammadin al-hadi min ad-dalali wa afdalu sahbihi wa khairi ali.
Sallallahu alayhi wasallam,
Tunaendelea kukumbushana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo ukingoni na tunaelekea katika ibada moja muhimu sana ambayo ni zakatul fitri. Zakatul fitri ni ibada ambayo itazifanya somu zetu ziweze kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, as-sawmu mu'allaqun baina as-samai wal ard la turfa'u illa bi zakatil fitr.
sallallahu alayhi wasallam.
Funga ya mja huwa inaning'inia baina ya mbingu na ardhi na haiwezi kunyanyuliwa au kupandisha mbele ya Allah isipokuwa kwa kutolewa zakatul fitri. Je, zakatul fitri ni nini? Zakatul fitri hii ni zaka maalumu kabisa ambayo inatolewa kwa lengo la kuwafurahisha wanyonge, maskini na wengineo, ili kuifanya ile sikukuu ya Eidul Fitri kila mtu awe na furaha. Na hii zakatul fitri hutolewa chakula ambacho kinapendelewa zaidi nchini, na hali kadhalika katika nchi yetu ni mchele. Itatolewa kibaba kimoja cha mchele na itamlazimu baba ama mama ambaye anashughulikia familia kuanza kujitolea yeye mwenyewe nafsi yake pamoja na watu wote ambao wanawashughulikia mule ndani. Itamlazimu yeye kujitolea na kuwatolea watu wote zakatul fitri. Na hii zakatul fitri hutolewa kabla ya swala ya Eidul Fitri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunahimizana juu ya swala hili muhimu, isijekuwa tumeshafunga siku zote 30 lakini saumu zetu zikashindwa kupelekwa au kupandishwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukosa hii zakatul fitri. Na kwa masikitiko makubwa katika umma huu wa sasa hivi, mtu anaweza akasema mimi sina uwezo wa kutoa hii zakatul fitri, lakini mtu huyu huyu utamkuta amewanunulia wanawe nguo za Idi, nguo za sikukuu, nguo zisizopungua 5, na kila nguo moja itakosti 50,000 na kuendelea. Je, tungeitekeleza kwanza hii ibada ya zakatul fitri tungepungukiwa wapi? Je, hatutaki sisi ibada zetu au hizi somu zetu zisipokelewe na Allah? Kwa hiyo bila shaka tunahitajika kabisa kwanza kuitanguliza hii zakatul fitri kabla ya kutanguliza haya mambo mengine. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anasema, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hatuwezi tukaufikia wema mpaka pale ambapo kwanza tutoe kile ambacho tunakipenda. Kwa hiyo tunahimizana juu ya hii zakatul fitri, tutoeni. Na nani ambao wanastahiki kupewa hii zakatul fitri? Basi Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Tauba amewabainishia watu hawa, amesema innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja makundi karibu 8 ambao wanastahiki kupewa, wakiwemo mafukara, maskini ambao wanazitumikia hizi, walioenda jihadi kwa ajili ya Allah, wenye madeni na watu kadhalika wa kadhalika. Tukiangalia hawa katika jamii zetu wote tunawapata. Kwa hiyo mtu kama una uwezo wa kuwajua hawa watu, una uwezo wa kuwapelekea wewe mwenyewe, lakini ukishindwa, zinakusanywa hizi zaka katika misikiti pamoja na taasisi mbalimbali za kidini.
Kwa hiyo shime shime waumini juu ya hili swala zima la zakatul fitri, ili saumu zetu ziwe ni makbul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu zangu katika imani, namwomba Allahu jalla jalalu atujaze imani ya kufanya yale ambayo ametuamrisha, ili tuwe miongoni mwa wale ambao wamefaulu fi dunya wal akhirah. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.